Nataka nikupe somo leo litakalo kusaidia kuboresha uelewa wako kuhusu magomvi, kugombana, kutofautiana, migogoro katika mahusiano. Lakini na swali moja kwako. Je, umesubscribe channel? Kama bado, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa mwanachama, mwanafunzi wa kudumu na kushirikiana na familia kubwa sana yenye watu wa ndani na nje ya taifa hili katika kujifunza na kubadilisha maisha yetu ya ujumla. Sababu 5 kwa nini mnagombana hovyo. Sababu 5 kwa nini mnagombana hovyo. Nafikiri unajua kabisa kwamba kati ya kazi ninazozifanya au kazi mojawapo nayoifanya katika kusaidia maisha ya watu ni ushauri wa kisaikolojia. Na ushauri huu wa kisaikolojia au counseling, asilimia 80 mpaka 85 ya cases ninazozishughulikia zinatokana na mahusiano, relationships. Na hizi relationships zimegawanyika, wale ambao bado hawajaingia katika ndoa na wale ambao wameingia katika ndoa. Na wote hawa wawili, shida kubwa inayotokea katika mahusiano yao ni magomvi. Ni magomvi ya mara kwa mara, sio hata magomvi ya mara chache, magomvi ya mara kwa mara. Na wengi huniuliza maswali, Dr. Chris, tunagombana sana, na kiukweli ukiniambia kwa nini tunagombana sielewi. Imagine mnagombana afu hujui unagombana kwa nini. Na nisikufiche, hakuna magomvi yasiyo cost relationship yenu. Hakuna magomvi ambayo hayayagharimu mahusiano yenu, yatayagharimu sana sana. Na mkifanya mchezo, yanapunguza intimacy, yanapunguza love, penzi lenu, yanapunguza ule ukaribu wenu, na kidogo kidogo mnaanza kuchukuliana kama ukawaida sana. Na mwisho wa siku mtu mwingine huko nje ya penzi lenu ataanza kuonekana wa maana zaidi, mwenye penzi zaidi, mwenye kujali zaidi, mwenye kukea zaidi kuliko wewe au kuliko huyo. Sasa hapo ndipo drifting inaanza kutokea, na mwisho wa siku kila mtu anaamua kwenda kivyake kwa kuachana, au mko pamoja lakini anakuwa moyo wake unamruhusu mtu mwingine. Jiulize sana swali, kwa nini mnagombana mara kwa mara? Na natamani nikupe sababu 5 tu hapa ambazo yamkini zinachangia, pamoja na kwamba ziko nyingine nyingi, lakini zitakusaidia kwenye kufungua akili yako kwenye kujibu swala kwa nini tunagombana mara kwa mara, kwa nini tunagombana hovyo. Sababu ya kwanza, kunapokuwa na mawasiliano mabovu. Mawasiliano mabovu, poor communication. Bahati mbaya sana, na ndio maana nimeweka hili la kwanza, tafiti zinaonyesha mahusiano mengi sana ya wapenzi kabla na hata ndani ya ndoa yanabebwa kwa kiasi kikubwa sana na uwezo wa hao watu wawili kucommunicate, uwezo wa hao watu wawili kuwasiliana. Na kuwasiliana huku kumegawanyika: kusikiliza, kuzungumza vizuri, kuweza kuelewa lugha ya mwili, nonverbal language, kuchagua maneno, maneno gani uzungumze, maneno gani usizungumze, maneno gani uzungumze wakati gani, kufahamu lugha ya mwenzako ya kuwasiliana, lugha ya mwenzako ya penzi kwenye zile 5 love languages, kuweza kumshirikisha mwenzako, kuweza kumpa taarifa ya vinavyotokea katika maisha yako, to communicate, uwazi. Zote hizo ni vitu ambavyo viko katika mawasiliano. Sasa vinavyokosekana au vinapokosekana, fahamu kabisa kwamba mawasiliano yenu, mahusiano yenu hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Yataumia utake usitake, na mtagombana tu, kwa sababu ulitegemea uambiwe, ukaja kugundua kimefanyika, hujaambiwa. Ulitegemea ushirikishwe, alafu ukaja kugundua kwamba hujashirikishwa. Ulitegemea wewe uwe wa kwanza kufahamu, lakini unakuja kugundua kuna wengi walifahamu kabla yako. Ulitegemea wewe uwe na yeye, lakini unakuja kugundua kabisa hakuwa na wewe. Ulitegemea afanye, lakini ukaja kugundua hakufanya. Lazima mgombane. Sababu ya pili ni kukosa uelewa, lack of understanding. Utakuja kufahamu kwenye tendo la upendo au kwenye mapenzi, sio nyakati zote utasolve tatizo kwa kutaka ushahidi, kwa kutaka evidence, kwa kutaka vidhibiti. Sio. Na ndio maana mapenzi ya watu wengi ambao wanataka ushahidi, wanataka evidence, wanataka logic, yanasumbuka sana. Kwa sababu kuna nyakati nyingine the only thing you need is understanding. Kitu pekee unachohitaji ni kuelewa kwamba amesema amechelewa kwa sababu alikuwa barabarani. Kuna nyakati ambazo utahitaji kuuliza, kuna nyakati ambazo utahitaji kuelewa na kunyamaza kwamba okay, sawa, umechelewa, pole na kazi. Kwa sababu iko siku utagundua kama hakuna ukweli, kama kuna shida utagundua. Kila saa uwe polisi, kila saa uwe mlinzi, kila saa uwe watchdog. No. Kuna nyakati unahitaji uelewa. Kwa nini udoubt kila saa? Hivi kweli amefanya? Hivi kweli alikuwepo? Hivi kweli, ngoja nimpigie simu niulize alikuwa hapa, alitoka saa ngapi? Alitoka saa ngapi? Fulani, alipaka wapi? Kweli aliharibikiwa? Aliharibikiwa na gari wapi? Kwa nini? Sometimes the only thing you need ni uelewa, understanding. Kwa hiyo inawezekana mnagombana hovyo kwa sababu wewe sio muelewa. Inawezekana mnatifuana hovyo kwa sababu huna uelewa. Sababu ya tatu, kukosa uvumilivu, lack of tolerance. Wale tulifungia ndoa kwenye maeneo ya imani, maeneo ya dini, tuna sentensi huwa tunazungumza, tunasema kwamba nitampenda, nitamlinda, nitamvumilia. Yeah. Unashangaa kwa nini wameweka hichi kitu kaka kitu kwa kuvumilia? Kwa nini wasikaeke pembeni? No. Kwa sababu hakuna penzi lisilo na uvumilivu au kuvumiliana, kwa sababu tunatofautiana. Kuna topic moja nilifundisha ya mgogoro, nikazungumza kuhusu mambo ambayo unabudi kuyajua kuhusu mgogoro, kuyafahamu kuhusu mgogoro mnapokuwa kwenye mgogoro. Cha kwanza ni kuhusu kutofautiana. Tunatofautiana. Kwa hiyo kwenye kule kutofautiana lazima tutakuwa tuna friction somewhere. Sasa tunafanya nini? Tugombane kila wakati, tuachane kila wakati, tuambie tutapigana chini? Kuna uvumilivu. Unavumilia mara ya kwanza, unavumilia mara ya pili, mara ya tatu unaongea, mara ya tatu unakuwa mkali, mara ya tatu unaweza kusema ngoja nimuite huyu atusikilize, atushauri, lakini somewhere ulivumilia. Imagine ingekuwa kila wakati mkigombana mnapigana chini, kila wakati mkigombana mnaambia bana to hell with you, kila wakati mkigombana mnaambia bana chukua time, mimi nimeshindwa bana, mimi naona haiwezekani hii bana, hii this thing doesn't work. Kila wakati this thing doesn't work. Sasa ita work wapi? Sababu ya nne, ubinafsi, selfishness. Bahati mbaya sana ubinafsi ni tabia inawezekana ikasababishwa na mambo mengi. Moja, inawezekana ikawa ya kurithi kwenu wa binafsi, babako binafsi, mamako binafsi, au mamako binafsi, ndugu zako wa binafsi. Yaani huko kwenu kiko hicho kitu cha ukoo wenu ni wa binafsi, ni selfish wote. Hicho kinatembea, ni kalaana kakutembea. Lakini inawezekana kamesababishwa na mahusiano ulikokuwa huko nyuma. Ulitengenezewa namna ya kuwa binafsi kwa sababu mwenzako alikuwa mbinafsi, ukafikiri ubinafsi ndio solution ya kukupa majibu ya unayoyahitaji. Naomba nikwambie you're wrong. Lakini pia inawezekana ubinafsi ni tabia yako wewe mwenyewe tu, haiko kwenu, haujakutana nayo kwenye mahusiano huko nyuma, ni wewe ndio uko hivyo na unaona ni sawa. Naomba nikwambie sio sawa. Mtagombana sana na mwenzako pale ambapo unataka kila kitu kifanywe unavyotaka wewe. Hutaki kubadilika, unataka yeye abadilike. Mambo yote mazuri unataka yawe upande wako. Haumuwazi mwenzako kwa chochote, unawaza ya kwako tu. Yeye ndio akukubali ratiba zako, sio wewe kukubali ratiba zake. Ubinafsi mkubwa. Nimewahi kufundisha topic iko huku ku YouTube, dalili za kugundua penzi lililoegemea upande mmoja. Litazama ile video, itakusaidia sana, kwa sababu nimezungumza sana hili jambo la ubinafsi. Na sababu ya tano na ya mwisho ni tabia ya kudhania. Nilifikiri, nilidhani, mimi niliona kama, nikafikiri kuwa, nilidhania. Unafanya mambo na unafanya maamuzi pasipo uhakika. Hii itafanya mgombane sana, na yamkini ndio inafanya mgombane sana, kwa sababu you don't want to confirm, You just assume. Mi nilifikiri utanipigia, mbona hukuniuliza? Mi nilifikiri utakumbuka, mbona hukunikumbusha? Mi nilidhania unajua, mbona hukutaka kuhakikisha? Mi niliona kwamba umeelewa, ulitaka kuhakikisha. Don't assume, don't assume, don't assume. Mwenzake si malaika, si nabii kwamba ataingia moyoni mwako ajue kwamba ulikuwa una assume. No. Communicate. Wengi tumegombana na tunagombana na tunaendelea kugombana kwa sababu unadhania, unafikiri. Mimi nifikiri mpenzi wako, mimi nifikiri mwanamke wako, mimi nifikiri kwa sababu tu ulipomsalimia pale, ulipomsalimia tu mnakaa kama mna urafiki. Usidhanie, usifikiri, jaribu kupata uhakika, la sivyo mtakuwa mnagombana kila wakati. Hizi ni sababu 5 kwa nini mnagombana hovyo. Ziko topic nyingi zitakusaidia katika mahusiano, zijaribu, ziangalie, mwite na mwingine, mshirikishe naye ajifunze aweze kubadilika kama wewe. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.